Tuliangalia baadhi ya sababu ambazo sio za msingi kabisa, ambazo hizi zinasababisha baadhi ya watu wanaingia katika ndoa. Tujikumbushe kidogo tu pale ambapo tuliishia kidogo, tujikumbushe kidogo. Mojawapo ilikuwa nasema kwa sababu marafiki wameoa na kuolewa, ni mojawapo ya sababu. Tumeona haina msingi. Kwa sababu nimechangia sana harusi, tumeona sababu hii haina msingi wowote. Lakini tukaona ushawishi wa wazazi au jamaa, tumeona hii pia haina msingi, sio sababu yenye mashiko, kwa sababu anayekwenda kuishi na huyu mume au mke sio mzazi, sio jamaa, bali ni wewe peke yako. Lakini kuna sababu ambayo jana sikuisema, na huenda hapa kwetu isituguse sana, lakini huenda kuna mtu mmoja ambaye huenda itamgusa huko baadaye. Sababu hii, mtu anasema nahitaji kuoa au kuolewa kwa sababu ninahitaji uraia. Kuna baadhi ya nchi ambazo huwezi kuwa raia kama wewe hujaolewa au kuoa mtu wa taifa hilo. Hii sababu sio nzuri, kwa sababu kilichokuvuta ili uingie kwenye ndoa au mahusiano ni uraia. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hakuna kitu kingine cha msingi cha ziada. Lakini leo tunaanza kuangalia sababu za msingi. Ingia kwenye ndoa ikiwa una mambo yafuatayo. Kumbuka, sitataja yote, tunaangalia baadhi yanakusaidia. Haya tu ni kama namna ya kusaidia, barabara ya kusaidia ili uweze kutoka hapo ulipo ujiongezee na mengine ya ziada. Namba moja, ikiwa umegundua unahitaji msaidizi wa kukufaa. Haleluya. Uwe umeanza kujua ya kwamba kwa jinsi nilivyo sasa siwezi tena kuishi peke yangu, maana Biblia inasema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kama sasa umeanza kujitambua ya kwamba kwa hapa nilipo nahitaji msaidizi, hiyo ni sababu mojawapo. Biblia imeweka bayana kabisa kwenye Mwanzo sura ya 2 fungu la 18, anasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Na tuliona kwamba neno msaidizi ni neno suitable, yani wa kufaa. Zingatia sana hilo, wa kufaa. Kwa hiyo utalalamika, utahangaika, kumbe kuna makosa ambayo umeyafanya. Ijapokuwa tumaini lipo ya kwamba binadamu sio kama vizibo vya soda au vya maji, kuna namna ambavyo anaweza akatengenezwa pia akafaa. Ndio maana tangu juzi naendelea kukazania kwamba ndoa nzuri, ndoa ya kupendeza haitokei kwa muujiza, inatengenezwa na watengenezaji ni ninyi wenyewe. Usitafute watu wengine wakusaidie. Unajua mara nyingi sana ukitafuta ushauri kwa marafiki, ndugu, jamaa, wanakupatia ushauri kutokana na uzoefu wao. Ndio ushauri atakao kupatia. Mwingine atakwambia haya, mwanamke anakusumbua, tandika. Hawezi kusumbua sumbua. Lazima uwe makini katika ushauri. Na kukumbusha kidogo, Mithali 19 fungu la 14, Biblia inaitwa Habari Njema, Kiswahili cha kisasa. Anasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa wazee wake, lakini mke mwenye busara hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Sasa kaa mkao mzuri wewe kijana, maana hata hili fungu pia limetafsiriwa vibaya. Mtu anaposikia kwamba mke mwenye busara hutoka kwa Mwenyezi Mungu, anakesha, anafunga na kuomba siku 40 ili Mungu amshushie. Hawashuki kwa design hiyo, wanatafutwa. Na wengine wameanza, jamani, Mungu atusaidie sana. Wengine wanaweka ishara. Hizi ishara muwe makini nazo sana. Hey, Mungu, nikifika kanisani yule ambaye atakuja kukaa na mimi ndiye. Kuna mmoja aliweka hiyo ishara akaenda shule ya Sabato akawahi kabisa. Akakaa siti ambayo anajua hakuna mtu mwingine ambaye atakuja. Anyway, huyu ninachomshukuru Mungu, ishara yake ilitimia, ila usimuige. Maana kwake ilitokeza vizuri, ila usimuige. Alipokaa pale ile ametulia, amekaa kaa kidogo, basi akashtukia kuna mtu amekaa pembeni yake. Ikabidi anyanyue macho kumwangalia. Kumwangalia ni bibi kizee mjane. Na kwa mujibu wa sera anaruhusiwa kuolewa kwa sababu mjane. Sasa utafanyaje? Ndio ishara umeweka. Sasa najua mpaka sasa hivi hapo unajiuliza, sasa mchungaji, ulituambia kwamba ya kwake ilitoboa vizuri. Kama ni kizee kimekaa hapo tena mjane, ilitoboaje? Kama ndivyo umeamua baba, nitachukua msalaba wangu hadi Kalvari. Mungu akamsikia kilio chake, baadaye bibi akanyanyuka, akaondoka, kuna binti akaja akakaa, ndiye mkewe mpaka leo. Hizi ishara muwe makini nazo sana. Unaweza ukapata pressure. Mungu ameumba kila kitu. Ukisikia kwamba mke mwenye busara kutoka kwa Bwana, ina maana kwamba mwanamke mwenye busara aliyemuumba ni nani? Ni Mungu. Kwa ukihitaji umjue vizuri, lazima uanze kuchunguza. Nikagundua tafsiri nyingine tena Kiswahili nasema hivi, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa wazee wake, iko sawa na ile ya kwanza, lakini mke mwenye busara hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Zingatia neno mwenye busara.
Na tulichambua busara vizuri sana. Haya, twende sababu ya pili. Ingia kwenye ndoa kama kweli umepata mtu unayempenda, sio unayempenda. Kwa sababu unasema mchungaji, ulituambia kabisa kwamba upendo haujengi. Ndio maana nimekwambia mtu unayempenda, sio mtu unayempenda. Sijui ni kesho au ni kesho kutwa tutakuwa tunaongelea tofauti ya upendo na upendo. Viko tofauti kabisa. Kwa huyu unayeongelea hapa ni yule ambaye kweli unampenda. Upendo na msisimko ambao ndio utasema upendo, viko tofauti kabisa. Kuna watu wengi sana wapo katika msisimko, lakini wanadhani wapo katika upendo. Kiukweli, kama Mungu angetutendea kwa msisimko, hakuna ambaye angeishi hapa. Lakini hatutendei hivyo kwa sababu Mungu ana kitu tofauti kabisa na sisi. Tutakiona vizuri. Upendo ni hekima na ufahamu. Zingatia sana hili. Upendo unaoongelea una hekima na kitu gani ndani yake? Yaani busara. Upendo na yani ina hekima na busara. Huu ndio upendo halisi, sio upendo feki. Upendo feki ni ule mtu anakuambia ni kila na kuona kwenye kijiko, ni kinywa maji na kuona kwenye bilauri. Sasa tukikuita mchawi tutakuwa tumekuonea. Msisimko ni kitu kibaya sana, na watu wengi sana wapo katika msisimko, na unakuta kwamba anapoingia kwenye ndoa, baada ya muda anakuja kushtukia kwamba kile ambacho alikuwa ametarajia hakipo na hakuna cha kumfanya akae tena. Mwisho anaangalia sasa afanyeje. Ikatokea Mungu akatangaza sasa hivi. Mungu anasema, naam, mimi Yehova Mungu mkuu natangaza kuanzia sasa ndoa zote zilizofungwa nimezivunja. Maana Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Ina maana anaweza kutenganisha ni nani? Mungu mwenyewe. Nimezifuta zote, anzeni upya. Utamchumbia yule uliokuwa naye? Jamani, jibu rohoni, maana kuna mmoja amesema hamna kabisa. Naomba ujibu rohoni, maana hujui kwamba anakutazama. Au utasema nilikuwa sielewi Mungu kwamba unasikia maombi namna hii, maana nilikuwa natarajia hii siku itokee. Sikiliza, ndoa inahitaji hekima, inahitaji busara. Methali 24 fungu la 3 iwe imeandikwa katika ndoa yako siku zote. Yaani ukiingia kwenye ndoa yako, ukitoka, ione Mithali 24:3, ione inasema nyumba hujengwa kwa hekima na huimarishwa kwa nini? Kwa busara. Iweke katika akili yako kabisa hii. Hekima ni hali bora ya mtu katika kutambua ukweli wa binadamu, vitu, matukio na mazingira mbalimbali. Hiyo ndiyo hekima. Nairudia tena hii definition. Hekima ni hali bora ya mtu katika kutambua ukweli wa binadamu, vitu, matukio na mazingira mbalimbali. Nakupa mfano rahisi katika mahusiano. Nakupa mfano katika mahusiano. Wanawake kwa kawaida jinsi walivyoumbwa, wao ni wana mashairi. Kwa hiyo hawajijui kwamba ni wana mashairi. Hata ninavyoongea hivi hawajijui. Nikiongea ndipo wataanza kuelewa. Wao huwa hawaongei vitu moja kwa moja, lakini wanapenda kupamba. Haliongei moja kwa moja. Ndivyo walivyo na wanawake. Sasa wanaume kwa sababu wao wanahitaji kuongea vitu straight moja kwa moja. Yaani mwanaume anataka chumvi iitwe chumvi iliyokwisha. Ila mwanamke yeye anaweza kusema nimeingia jikoni nimegundua kuna upungufu. Ni sawa na wanasheria. Wanasheria hawaandiki tu moja kwa moja amemkabidhi simu Juma, amemkabidhi simu Ali. Wanasheria hawaandiki hivyo. Wana mlolongo wao kama ilivyokuwepo katika tukio na lilifanyika Mabatini. Akakabidhiwa ndugu Juma, mtajwa hapo juu, simu aina ya Nokia. Wanawake ndivyo walivyo. Sasa inatakiwa hekima wapi? Mwanaume, wakati mke wako anakusimulia jambo, kwa jinsi walivyo wao, wao wanapenda huwa kusindikizwa. Mwanamke anaweza akaongea kitu kwa uchungu ambacho wewe mwanamume ukikisikiliza kwenye akili yako hakielekei kuwa cha uchungu. Sasa usimpuuze, maana hivyo ndivyo alivyoumbwa. Mwanamke anaweza enda kwenye msiba kabisa, msiba, ila aliambiwa na rafiki yake, kuna binamu yangu amefariki, nisindikize. Basi wanaenda wote mpaka msibani. Kwa hiyo usije ukashangaa kuta mkeo analia msibani. Sasa wewe mwanaume kwenye akili yako unaanza kuwaza, hivi analia, anamfahamu marehemu? Kiukweli hamfahamu, ila kinachomfanya alie ni hiki. Wanawake ni emotional, ni wa misisimko. Kwa yule mama anavitazama vile vitoto tu, anaanza kuwaza, anawaza vimebaki peke yao, vitaishije? Hasa hiki kidogo hiki, naona kama watakitesa. Hasa mwanamke sasa watakitesa, analetewa picha ya mateso akilini, unakuta naye anaanza, haya, marehemu unamjua, watoto hao wameachwa wadogo kabisa. Sasa mwanaume anawaza hivi, analilia nini? Mwanaume usije ukashangaa mkeo analia kabisa kwa bidii zote kabisa. Yaani uko pale, alikuwa yuko vizuri, mmekula vizuri, mmekula pale, mko sawa kabisa. Mnaingia chumbani tu nashangaa huyu anakuja na machozi kabisa. Si alikuwa anakula tu vizuri hapa? Vipi? Wifi alichonifanyia wifi. Sasa mwanaume anawaza wifi hayupo. Kosa kubwa linafanyika ni hili. Kwa sababu mwanaume yeye anawaza kwa vitu vyenye uzito, logic.
Ndio inaoja kwa mwanaume, anaanza kuwaza, huyo wifi yuko wapi? Hayupo. Mbona amekula chakula vizuri hajalia? Hasa mwisho mwanaume anahitimisha, huyu anajidai. Na kwa mwanaume akihitimisha anajidai, kwa kawaida tulivyoumbwa sisi tuna homoni ya kujitetea, ndivyo tulivyo. Ndio maana tukapewa sauti nzito, ni kujitetea. Sasa anajiteteaje? Anaanza kujitetea kusema hivi, acha ujinga, nyamaza. Mama akiambiwa nyamaza, ile zigizaga yake sasa inaanza kuunga vitu ambavyo havipo. Ameungana na dada yake, au wote ni kitu kimoja. Hii nyumba imekuwa mzigo, bora tu ningeondoka hapa. Sasa anawaza, nitamwambia nani? Mama yake alikufa mwaka 79. Anaanza kulia, mama, mama, vipi sasa? Mama yangu angekuwepo hayo yasingekuwepo. Hakuna uhusiano wowote, anatafuta gia kuongezea machozi. Hasa mzee ufanyeje? Kiukweli umsaidie ili ule uchungu ufanye nini? Uishe. Uchungu utaishaje? Naongelea tu busara kwa kidogo. Utaishaje uchungu? Wakati analia, wifi kanifanyia hivi, acha kumtetea dada yako. Ni kosa kubwa sana. Cha msingi mwambie pole mke wangu. Akakwambia maneno hayo kabisa ndiyo. Ila tu chunga usije ukachangia point yoyote negative kwa dada yako kwamba mbaya sana. Maana kuna siku mawifi watapatana, watasimuliana. Kwa usije ukajidai unasema hata nikiwa mdogo alikuwa ananitesa sana huyu dada yangu. Siku wakipatana mawifi utasikia kakako aliniambia kabisa. Cha msingi mwambie alikufanyia hivi ndio, pole sana. Pole kabisa, pole. Sasa ikawaje? Niliumia. Usiumie mke wangu, tulia tu, jikaze, yatapita. Mama anajisikia raha. Mwisho wa kunukuu. Hekima na busara. Ufahamu, busara ni uungwana na uungwana ni vitendo. Anza kujua kwa nini unaingia kwenye ndoa. Swali lingine la msingi, je, unaweza kubebana na majukumu ya familia? Usiingie kwenye ndoa huwezi kubeba majukumu. Kwa taarifa yako, ninapokaribia kumaliza, kwa taarifa yako, jambo la msingi la kwanza ambalo Mungu alimpatia mwanamume yeyote ni kazi. Haleluya. Kiukweli, kama huna mpango wa kazi, ninakushauri usioe. Na dada yangu uliyeko hapa nisikilize kwa makini. Ikiwa kuna mwanamume kijana anakuposa na huyu kijana hana kazi, sijasema ajira, kataa. Kijana mmoja alienda kumwambia mchungaji, niombee nataka kuoa. Mchungaji akamwambia, unasoma? Anasema hapana. Una kazi? Anasema hapana. Una biashara? Akasema hapana. Mchungaji akamwambia, fumba macho tuombe. Mchungaji akasema, Mungu wa mbinguni, ninakusihi uepushe mabinti wa kanisa langu walioko hapa wasije wakakutana na kijana huyu baradhuli, mvivu, asiyefaa, kijana asiyejali wa namna hii. Mungu uepushe kabisa. Yule kijana katikati ya ombi akafungua macho. Huyu mchungaji namuunga mkono. Kosa kubwa ambalo wakuu wetu wa vyuo, malekchara, walimu wanalolifanya katika taifa hili ni kuzalisha vijana wenye mawazo ya kuajiriwa. Ni kosa la jinai. Tulipige vita, tuwe na vijana wenye mawazo ya kujitegemea. Simameni tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante maana umetusikia. Tusaidie tuwe na hekima na busara ili tutendee kazi mafunzo haya kwa ajili ya uzima wa milele, kwa jina la Yesu, amen.